Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya, hospitali ya Mitindo iliyopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza imepokea gari ya kubebea wagonjwa maarufu kama ambulance na gari ya usimamizi shirikishi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400. Gari hizo zitasaidia kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Sambamba na hilo, itasaidia kuboresha huduma za wagonjwa wa dharura. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.
Ni kwamba mama yupo kazini na mama yuko hospitali, mama anaona wagonjwa, mama anaona wanawake.
Leo ni vigeregere, furaha, nderemo na vifijo katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. Wananchi wanaopata huduma za afya katika hospitali hiyo wamethibitisha kuwa changamoto walizokuwa wakizipata sasa basi.
Kwa jina naitwa Leticia Colonel Komenkesha. Ujio wa hizi ambulance nimefurahia sana. Mama ameona kina mama wanavyohangaika. Kina mama wengi walikuwa wanachelewa kufika sehemu husika kwa sababu ya uhaba wa magari, lakini hilo mama kaliona, ameona aboreshe afya ili kina mama na wagonjwa kwa ujumla wafike kituoni kupata huduma kwa wakati.
Naitwa Yohana Madirisha, ni mkazi wa hapa Misungwi. Tunashukuru mama ameupiga mwingi kwa kweli kuhusiana na magari ambayo ameyaleta. Sasa hivi tumepata uheni kidogo kwa sababu ya wagonjwa ambao walikuwa wanapata matatizo mpaka tunaazima magari kutoka sehemu mbalimbali. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli, sasa hivi haya magari yatatusaidia mama zetu wazazi wataenda hospitali ambazo zinahusika kulingana na kwamba ameambiwa kwenda hospitali ya rufaa Bugando, Sekou Toure, yani atakuwa anatuaisha kwa haraka haraka. Tunamshukuru mama sana na aendelee kufanya hii jambo ili tunufaike sisi wananchi.
Mimi naitwa Jafet Bernard, ni bodaboda na ni mkazi wa wilaya ya Misungwi. Mimi kwa kweli nashukuru sana kwa Mama Samia kwa kutuletea gari hii ambulance na gari nyingine ya watumishi kwa ajili ya huduma za afya. Kiukweli katika wilaya yetu kulikuwa na changamoto ya gari hizi, kama alivyoeleza mganga mkuu, kulikuwa na gari mbili tu ambazo zilikuwa zinasuasua, lakini naona sasa kwa ujio wa gari hizi zitasaidia sana katika kuinua hali na maendeleo ya afya. Kama unavyojua kwa kweli wilaya yetu ya Misungwi ina sehemu za vijiji, ni vijijini. Kwa hiyo kule vijijini kunakuwa na changamoto za wagonjwa, namna ya kuwafikia. Kwa gari hii itatusaidia sana kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Katikati ya shangwe ya kukabidhiwa kwa gari hizo zitakazosaidia na kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto, changamoto ya kukatika kwa umeme katika hospitali hii imeibuliwa mbele ya mkurugenzi wa halmashauri ya Misungwi.
Nimeambiwa kuna tatizo la umeme hapa. Nimemwona meneja TANESCO wa wilaya. Jana niliwasiliana na mbunge jioni kujadili namna gani ya changamoto hizi. Fedha anazoleta daktari hapa, hatuwezi tukashindwa kuwahudumia Watanzania kwa sababu ya changamoto ya umeme. Na fedha hizi anazoleta, jitihada kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukamwangusha. Kwa hiyo TANESCO, sema bajeti yako, changamoto iko wapi? Tunataka tatizo la umeme leo liwe mwisho wa hospitali hii. Nikitoka hapa utasema changamoto ni nini? Kama wewe kwako haiwezi, tutampigia waziri. Hatuwezi kuruhusu Watanzania hawa wapate shida kwa sababu ya tatizo dogo kama hilo. Kwa hiyo nakuelekeza sasa kwamba tunahitaji umeme wa uhakika kwenye hospitali zote za wilaya ya Misungwi.
Katika hatua nyingine, Makange amewataka watendaji kutimiza wajibu wao na kutatua kero za wananchi.
Mkurugenzi, ili nitoe angalizo kwa watumishi wote, sio wa afya, na mimi ndio mkuu wa utumishi kwenye wilaya hii. Hatutamvumilia mtumishi yoyote ambaye atashindwa kutoa huduma kwa wakati, ambaye atashindwa kumhudumia mwananchi. Hatutaki kuona wanakuja viongozi wa kitaifa ndio linatokea kundi kubwa kwenda kuzungumza kero na changamoto zao, wakati sisi ofisi zetu zipo. Yuko DC, yuko katibu tawala, yuko mkurugenzi, wako watendaji, wako makatibu tarafa. Haiwezekani aje kiongozi kutoka juu ndio wananchi watatuliwe shida zao. Tutimize majukumu yetu.
Naye mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Clement Morabu ameeleza kuwa gari hizo zitaenda kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na wagonjwa wa dharura katika wilaya hiyo.
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia magari mawili yenye thamani ya zaidi ya milioni 400. Gari moja ni ya usimamizi shirikishi ambayo ina zaidi ya milioni 175 na gari nyingine ni gari ya ambulance ya kubebea wagonjwa hasa mama wajawazito na watoto, na ni bure, ambayo itatusaidia yenye zaidi ya gharama zaidi ya milioni 250. Na ndio maana nasema leo ni siku ya furaha. Halmashauri ya Misungwi ina hospitali mbili, vituo vya afya 7 na zahanati 52 na ina zaidi ya wakazi 585,000. Sasa ukiangalia kwa vituo vya afya 68 tulikuwa na ambulance mbili ambazo zilikuwa zina changamoto, ni mbovu, lakini hii ambulance mpya itatusaidia katika kupunguza vifo vya mama na mtoto katika halmashauri ya Misungwi. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wote. Na si hii tu, halmashauri ya Misungwi tumejenga hospitali mpya yenye thamani ya bilioni 3 na milioni 50 na muda si mrefu itaanza kazi.
Mwisho wa zoezi hilo, mganga mkuu wa hospitali ya Mitindo Dr. Nyasebwa ameonyesha furaha yake mara baada ya kupokea gari hizo.
Majina yangu naitwa Dr. Raymond Nyasebwa Nyasebwa, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya, na hii mbele yenu leo na mbele ya wananchi wote wa wilaya ya Misungwi, ninayo furaha kubwa sana ambayo ina extend kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya mambo makubwa namna hii ambayo kila mtu anaweza akayaona katika hospitali yetu ya wilaya kwa kupokea ambulance moja hapa mpya kabisa ambayo imekamilika na kila kitu kwa ajili ya kuweza kuinua ubora wa huduma za afya. Kabla ya hapo, kabla ya ujio wa ambulance hii, tumekuwa na changamoto kubwa ya gari la kubebea wagonjwa ambapo tulikuwa tumesaliwa na gari moja tu, na lenyewe kwa sababu ya uchakavu ilikuwa inapata breakdowns nyingi. Lakini tuna eneo kubwa ambalo tunalihudumia katika hiyo wilaya ya Misungwi ambayo ambulance moja iliweza kuwa na safiri umbali wa zaidi ya kilomita 90 kufuata mgonjwa kumleta hapa na pengine kulazimika tena kwenda kilomita zaidi ya 47 kwenda kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kama pale inapotokea tunapata wagonjwa wawili kwa wakati mmoja. Lakini kwa kuongezewa ambulance hii mpya kabisa ya kisasa, tunaona kabisa kwamba tumepata utatuzi mkubwa sana katika swala zima la usafirishaji wa wagonjwa nyakati za dharura.
Kukabidhiwa kwa gari hizi kutasaidia kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Sambamba na hilo, itaboresha huduma za afya za wagonjwa wa dharura, kuwahamisha katika hospitali hii kuwapeleka katika hospitali zingine za rufaa. Kutoka hapa katika hospitali ya Mitindo wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Rashid Mlawa, nyuma ya kamera alikuwa Enoch Dadu, na hii ni News Update Media.